Siku hiyo katika maombi, wakati nilipoanguka na kupoteza fahamu, nilikuwa nikipumua, kwani sikuwa nimekufa. Walijitahidi sana kuniamsha, lakini haikuwezekana. Kwa kuwa nilikuwa nikifanya kazi na wachungaji, walielewa kuwa Bwana alikuwa akinishughulikia. Na kila nilipopoteza fahamu, watu hawa wa Mungu hufanya kazi ya kuweka mwili wangu kwenye chumba binafsi. Naam. Karibu sana katika ushuhuda mpya, ushuhuda ambao tunauanza katika siku ya leo. Ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Aston Adamu Mbaya kutoka nchini Kongo. Ushuhuda huu unafahamika kwa jina la Chemba 351 za Kuzimu. Katika ushuhuda huu, Aston Adamu Mbaya anasimulia jinsi ambavyo Bwana alimpeleka kuzimu kwa siku 351 na kushuhudia vyumba maalumu 351 vya kuzimu. Lakini pia Bwana alimpeleka mbinguni kwa siku 40. Katika ushuhuda huu utafahamu siri nyingi sana za kuzimu pamoja na ufalme wa mbinguni. Utafahamu hila za shetani katika kumaliza mwanadamu. Vile vile utagundua kuhusu upendo wa Mungu katika kumwokoa mwanadamu. Ninayekukaribisha katika ushuhuda huu ni yule yule rafiki yako wa siku zote, Jacktan Msafiri, daktari wa roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka kwamba ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Ni furaha yangu sasa kukukaribisha tuanze ushuhuda huu. Karibu na tafadhali usikose hata sehemu moja. Nawakaribisha sana wapendwa, mabibi na mabwana. Mimi ni mchungaji Aston Mbaya kutoka kanisa la Sacred Chapel nchini Kongo. Wapendwa, hakuna mtu aliyenihubiria Injili. Nilikuwa kwenye baa na rafiki yangu tukinywa pombe wakati ule ambapo ghafla nilisikia sauti ya Mungu ikiniita. Nilipigwa na butwa, nikasema mimi sio Mkristo, lakini kwa nini Mungu huyu ananijali? Niliipinga sauti ya Mungu, nikasema simtumikii Mungu yeyote. Lakini ilikuwa siku hiyo ambapo mambo yalibadilika kabisa. Niliyatoa maisha yangu kwa Kristo. Niliteuliwa na mtu wa Mungu ambaye alinifundisha mambo mengi ya Mungu. Ni katika kanisa hilo ndipo ambapo ninapomtumikia Mungu. Ni Bwana aliyeniagiza kutoa ushuhuda wa mambo niliyoyaona ambayo nitaweza kuyazungumza. Ni kwamba maono haya yalianza siku moja wakati nikiwa kanisani nikifanya maombi usiku. Wakati naendelea kuomba, niliona mwanga. Ndipo nilipotaka kuangalia ni nani huyo aliyewasha tena balbu ambayo niliizima muda si mrefu. Hapo ndipo niliona mwanga ambao ulikuwa mkali. Ulikuwa mwanga mkubwa mara 100 kuliko jua. Sikuweza kutazama mwanga huo na nilianguka chini kwa kukosa fahamu. Maono haya hayakuwa kifo kutokana na ukweli kwamba nilikuwa nikipumua. Yalikuwa ni maono, kwani nilishuhudiwa nikinyakuriwa katika roho na nikauacha mwili wangu ukiwa umeanguka chini. Mara nikasikia sauti katikati ya ule mwanga iliyoniita kwa jina langu na kusema, Aston mwanangu, umechaguliwa na Mungu kuwa shahidi wa mambo ambayo uko karibu kwenda kuyashuhudia. Utauambia ulimwengu juu ya siri ambazo nitakuonyesha, na utawaambia kuwa kuzimu ni halisi. Yeyote ambaye atakataa kufuata njia yangu ataanguka katika eneo hili la kutisha.
Nilikuwa katikati ya kukosa fahamu, lakini niliposimama kutoka sakafuni, nikaona kwamba nilikuwa nimesimama, walakini mwili wangu ulikuwa bado umelala sakafuni. Nilikuwa najiuliza ni nini kinatokea. Sikuweza kugusa vitu vya mwilini, na maanisha sikuweza hata kugusa mwili wangu, kwani hakuna uhusiano kati ya walio hai na wafu. Nilikuwa na wasiwasi, lakini kila nilipojaribu kugusa vitu, mkono wangu ulikuwa ukipitiliza katikati ya vitu ambavyo ni vya kushikika kabisa. Watu ambao walikuwa wamelala katika chumba changu hawakuweza kuona roho yangu. Nilijaribu kufungua mlango, niliona kwamba mwili wangu ulipitiliza katika mlango wa chuma. Nilishangaa. Kiuhalisia nilikuwa timamu kabisa. Nilikuwa na akili zangu zote, kumbukumbu zangu na matakwa yangu yote, lakini bado sikuweza kugusa chochote. Nilikuwa na wasiwasi sana na mambo haya yote, na nikaanza kukimbia kuzunguka jirani, na nilikuwa nikipiga kelele kuomba msaada. Nilikwenda mahali pa mchungaji wangu na nilijaribu kuzungumza naye, lakini hakuweza kuniona wala kunisikia. Nilikwenda kwa kaka zangu, lakini hawakuweza kuniona. Nilikwenda barabarani nikipiga kelele kwa majirani zangu, "Jamani, ni mimi Nabii Adam, njooni muone kile kinachonipata." Lakini hakuna mtu aliyeweza kunisikia. Wakati wowote nilipoona watu wakipita barabarani, nilijaribu kuwaambia juu ya kile nilichokuwa nakipitia, kwani nilikuwa na wasiwasi sana na kukosa utulivu. Walakini hakuna mtu aliyeweza kunisikia, kwani nilikuwa katika mwelekeo mwingine. Niliendelea kupiga kelele kwa watu waje kuniona nini kimenitokea. Wakati nilikuwa nikitembea barabarani, nilianza kugundua kuwa nilikuwa nikitembea kwa kasi kubwa kulinganisha na watu ambao walikuwa hai. Ni katika wakati huo nilipomwona mwanaume mmoja akipita katikati yangu. Ndipo nilipoanza kugundua kuwa nilikuwa nimekufa. Wapendwa, niliona kuwa mtu huyu alikuwa katika hali sawa na mimi. Alifadhaika na kukata tamaa, na alikuwa akilia, akiongea peke yake na kuuliza, "Kwa nini mmeuzika mwili wangu? Bado niko hai." Mtu huyu alikuwa akilia kwa uchungu. Niliendelea kuzunguka jiji na nikaanza kuona watu zaidi ambao wanakimbia wakizunguka wakilia kama mimi. Wote walikuwa wakilalamika kuwa familia zao zimezika miili yao. Wapendwa, hawa watu ambao niliwaona barabarani ni kweli walikuwa wamekufa. Walikuwa ni roho zinazotangatanga, kwani walikuwa wamekufa na roho zao zilikuwa zikihangaika duniani. Nami pia nilikuwa roho ya kutangatanga kama wao. Niligundua kuwa nilikuwa katika ulimwengu wa wafu kama roho hizi za kutangatanga. Nilipofika katika mtaa wa barabara ya 18 ya Boulevard katika jiji, ndipo nilipokutana na mwimbaji Mkristo ambaye ni marehemu na alikuwa ni maarufu sana tu nchini kwetu. Mtumishi huyu wa Mungu alikuwa anajulikana na alikuwa ni maarufu sana. Nilipokutana na kaka huyu Charles Momba, niliona kwamba alikuwa amevaa kaptula na shati lake lilikuwa limelaluliwa. Nilipomwona nilishangaa kwa sababu alikuwa ni mwimbaji maarufu. Walakini niliona kwamba alikuwa akilia na kusema, "Kwa nini watu hao wameuzika mwili wangu niko hai?" Kwa kweli mwimbaji huyu alikuwa amekufa na yeye akawa roho ya kutangatanga inayozunguka ulimwenguni. Kama ilivyokuwa kwa wafu wote ambao nilikuwa nikikutana nao barabarani, nilijaribu kumwambia asimame ili tuweze kuzungumza, lakini alikuwa na wasiwasi sana. Akaondoka akiwa amechanganyikiwa. Kisha nikafika kwenye kanisa maarufu jijini. Kanisa hili halikuwa la Mungu, kwani niliona mashetani katika kanisa hili wakijaribu kunasa roho yangu. Haraka niliwakimbia kwa hofu. Nilipoendelea kuzunguka mjini, nilijikuta niko sehemu nyingine ya mji mkuu. Niliona kikundi cha watu wakitembea. Walikuwa uchi. Nilipoangalia tena, nikaona kwamba watu hawa ambao walikuwa uchi walikuwa na pembe kwenye vichwa vyao. Kulikuwa na pepo akiwaongoza wachawi hawa. Alikuwa amevaa nguo nyeusi. Niliona kwamba pepo ambaye alikuwa kiongozi wa wachawi hawa alikuwa amebeba sufuria zilizokuwa na damu ya binadamu. Ikawa ushahidi kwangu kwamba nilikuwa kweli katika ulimwengu wa roho, kuweza kuona kile ambacho watu wa kawaida hawawezi kuona. Niliona kwamba hawa wachawi waliokuwa uchi walikuwa wakimburuza mtu mmoja ambaye walikuwa wamemfunga mwili wake. Mateka huyu pia alikuwa amefungwa kwenye shingo na minyororo kama mbwa. Nafsi hii iliyotekwa iliburuzwa kama mbwa barabarani na ilikuwa ikitembea kwa miguu minne. Nilimsikia akisema, "Lo, mke wangu, wewe ni Mkristo. Simama na uniombee mumeo. Watu hawa wameiteka roho yangu na wanaiangamiza. Tafadhali mke wangu, mimi siendi kanisani kama wewe, lakini tafadhali amka uniombee na kuomba mama watoto wangu. Mambo mabaya yananipata." Wachawi hawa walimjibu mateka huyu, "Funga domo lako na unyamaze, mkeo hawezi kuja." Wakati watu hawa wenye pembe walikuwa wakimvuta mtu huyu, niliwaambia, "Sasa mtaliacha jambo hili, mnamfanyia nini mtu huyu? Mnapaswa kumwachilia mfungwa huyu." Haraka kiongozi wao ambaye pia alikuwa na pembe alinitazama na aliwaangalia wachawi hawa na kuwaambia watumishi wake, "Tumpuuze, lazima tuendelee." Huyu pepo na wachawi walinipuuza na wakaendelea kumvuta mateka huyu pamoja nao. Wakati wanasonga mbele, niliamua kuwafuata. Nilikuwa nawaambia, mnatakiwa kumwachilia huyu mtu. Tulisafiri kwenda sehemu ambayo ilikuwa kama kiwanja. Mwishowe niliona mapepo ambayo yalikuwa yamemning'iniza mtu kwenye kipande cha kuni. Walichinja mwili wake na waligawana nyama yake. Nikawaona wakila mwili wake wote. Nilipoona tukio hili la kutisha, niliogopa na kukimbia kwa kuogopa nisije nikaliwa na pepo hawa. Kadri nilivyokuwa nikisonga, niliona watu wakifanya ibada za kishetani, ibada za ngono katikati ya boulevard, makanisani, katika maeneo ya umma na juu ya miti. Watu wengine walikuwa wakifanya uchawi. Roho za wafu zilikuwa zikitangatanga huku na kule. Nilikimbia na kuishia katika hospitali kuu. Nilipofika ndani ya hospitali, niliona watu wa aina mbili. Na maanisha niliwaona walio hai na wafu wakitembea hospitalini. Niliona viumbe vya mwili na viumbe vya kiroho. Nilipoingia katika chumba cha wagonjwa mahututi, nilimuona daktari akiwaambia kikundi cha wauguzi, mgonjwa wetu amekufa. Wakati daktari alipozungumza hivyo, nilimuona mgonjwa aliyekufa amekaa kitandani kando ya mwili wake, na mwanamke huyu alikuwa akimwambia daktari, mimi niko hapa, nimeketi kitandani. Kwa nini unasema nimekufa? Ina maana hauoni? Wakati mgonjwa huyu alikuwa anajaribu kuzungumza na wauguzi hawa, nilimwambia daktari, unafanya makosa, hajafa, yuko hai, haumuoni? Kisha nikamwambia yule msichana, waambie kwamba uko hai, hujafa. Mwanadada huyu aliniambia, nimejaribu kuambia kuwa niko hai, nadhani wananipuuza na hawataki kunisikia. Ndipo nilipomwona daktari akifahamisha familia yake kuwa amekufa, na familia ilianza kulia. Nilijaribu kuiambia familia hii kwamba binti yao hajafa, lakini hawakuweza kunisikia.
Binti huyo alianza kuzungumza na familia yake kuambia kuwa alikuwa hai, lakini hawakuweza kumsikia. Mwishowe msichana huyo aliniambia, hatuko tena katika ulimwengu wa walio hai, tuko katika maisha ya baadaye, lazima tuende. Binti huyu alinishika mkono, aliniongoza kwenye chumba cha kuhifadhia maiti hospitalini, ambapo niliona watu wengi ambao walikuwa wameweka mikono yao shavuni wakionekana kuwa na huzuni kubwa. Nilimuuliza mmoja wao, kwa nini umeketi hapa ukiwa na huzuni? Alisema, nilipata ajali na nililetwa hapa katika hospitali hii, lakini daktari alitangaza kuwa nimekufa. Niliiambia familia yangu kuwa sikuwa nimekufa, lakini walinipuuza. Nao waliendelea kuuzika mwili wangu. Kwa kuwa sina mahali pa kwenda, nikakaa hapa. Mtu wa pili aliniambia, nilikuwa mgonjwa, nililetwa hapa na nikafa. Ndiyo sababu niko hapa. Mpendwa, nataka kukuambia kwamba ulimwengu wa kiroho ni kweli, ni halisi, upo. Ulimwengu wa kiroho upo kama vile ambavyo ulimwengu halisi wa kimwili upo, ndivyo ambavyo ulimwengu wa kiroho upo, japokuwa hauonekani. Kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa kiroho uliojaa viumbe vya roho. Niliona roho hizi zote kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, na walikuwa wakilalamika kwamba miili yao ilizikwa na walikuwa wamekwama hapa na wanasubiri wakati wao. Wakati nilikuwa karibu kuondoka katika hospitali hii, nilitaka kufungua mlango. Haraka niliona kwamba mkono wangu ulipitiliza mlangoni na nikavuka mlango. Wakati nilitaka kutembea barabarani, niliona kwamba nilikuwa nikivuka na kupepea kwenye kuta za nyumba. Niliweza kupita kwenye kuta za nyumba na nikaona watu wameketi na kulala katika nyumba zao. Nilikuwa roho halisi bila mwili niliyeweza kuvuka kuta za nyumba nyingi. Niliona chochote kilichokuwa kikiendelea ndani ya nyumba za watu, lakini hakuna mtu aliyeweza kuniona. Nilikuwa nikitembea kwa kasi kubwa, na kisha nikajikuta karibu na makaburi yetu ya mtaa. Nilipofika kwenye makaburi haya, niliona kikundi cha watu wakitoka kwenye makaburi hayo, lakini ilikuwa usiku sana. Niliona kuwa watu hawa walikuwa na miili ya kiroho pamoja na miili mbadala isiyokuwa miili ya kawaida. Watu hawa ambao walikuwa wakitoka makaburini hawakuwa wanadamu wa kawaida. Nilikuwa nikitazama wakati ambapo niliona mtu ambaye ameketi kwenye kiti kwenye lango la makaburi akiwa na kitabu ambacho kinaonekana kama kitabu cha usajili kikiwa mezani kwake. Niliona kuwa viumbe hawa ambao walikuwa wakitoka makaburini walisimama kwenye foleni mbele ya huyu mtu ili kusaini katika kitabu chake cha usajili kabla ya kutoka makaburini. Hawa roho wa makaburini walikuwa tayari kutoka ili kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili. Kabla ya hapo, ilibidi waandikishwe majina yao kwenye kitabu kabla ya kutoka makaburini. Wakati kiumbe wa kwanza aliposaini kwenye kitabu hicho, nilimuona akitoka makaburini hadi katika barabara. Nilikuwa naangalia roho hii, niliona kwamba imechukua mchanga kutoka ardhini na kunyunyiza mchanga huo hewani. Haraka nilimuona huyu pepo akiingia ndani ya mchanga na kugeuka kuwa mtu wa mwili. Niliona kuwa pepo huyu alikuwa amevaa mwili wa mwanadamu kwa sababu ya mchanga aliyokuwa ameutupa angani, na alikuwa amekuwa mwanadamu, kwani sasa alikuwa na sura ya mwanadamu. Kiumbe wa pili aliyetoka makaburini alipitia mchakato huo huo wa kunyunyiza mchanga hewani na pia akawa mwanadamu wa mwili. Walakini niliona kwamba kiumbe huyu alikuwa mwanamke mzuri sana na mwenye nywele nyingi. Alikuwa amevaa nguo za kubana na ameshika begi kama mwanamke wa kidunia. Nilimwona mwanamke huyu ambaye alikuwa pepo akitembea barabarani usiku, wakati huo ambapo ghafla Dereva aliyekuwa akipita alisimamisha gari lake ili kubageni bila kujua kwamba alikuwa pepo, sio binadamu. Wakati huo huo, pepo hawa waliendelea kutoka kwenye makaburi na walikuwa wakichukua sura ya binadamu na kuwa na mwili. Niliona mmoja ya pepo hawa wakiondoka makaburini na picha ya mtu aliyekufa ambayo aliichukua kutoka kaburini. Nilimwona pepo huyu akiingia kwenye picha ya mtu huyo aliyekufa. Mara moja alichukua sura ya mtu huyo kwenye picha na alikuwa sawa kabisa na yule mtu kwenye ile picha. Niliogopa sana jambo hili baya. Wakati huo huo, pepo wengine zaidi walikuwa wakitoka makaburini kufanya kazi katika ulimwengu wetu, na niliamua kukimbia. Baada ya kuhamia mbali na mahali hapa, nilifika katika mkoa mwingine wa mji mkuu. Ingawa ilikuwa usiku wa manane, kwa mshangao wangu niliona kuwa kuna soko na watu wengi wananunua na kuuza. Nilijisemea, hakuna soko kamwe mahali hapa wakati wa mchana na katika ulimwengu wa mwili. Lakini hawa watu wote wanatoka wapi? Mpendwa, hili lilikuwa soko kubwa lililojaa watu. Niliamua kuondoka. Wakati nilikuwa naondoka kwenye soko hili la wachawi na mapepo wabaya, niliona kundi la watu likija kuelekea sokoni. Walikuwa na pamba masikioni mwao na puani. Niliona kwamba walikuwa wakiondoa pamba hizi puani na masikioni mwao, na walifurahi kujumuika sokoni pale. Nilistaajabu sana na nikaendelea kukimbia. Nilikuwa nikilia na kusema, ni nini kinanitokea? Nilikimbia usiku kucha juu ya jiji. Niliona watu mashuhuri na watu maarufu ambao walikuwa tayari wamekufa. Mioyo yao ilikuwa ikitangatanga mjini. Watu hawa hawakuwa tena na mwili, kwani miili yao ilikuwa imezikwa tayari. Lakini walikuwa na akili zao, kumbukumbu zao na sababu zao kama mimi. Baada ya kukimbia kote mjini, nilikuwa nimechoka sana hadi nikaomba. Nikasema, Bwana, ikiwa nimewahi kukutumikia, tafadhali niokoe. Wakati nilipofanya maombi haya, haraka taa ilishuka kutoka mbinguni. Nikasikia sauti katika nuru iliyokuja kwangu. Sauti ikaniambia, mwanangu, usiogope, kwani umechaguliwa na Mungu kuwa shahidi wa mambo ambayo utaona. Na tutasafiri kwenda kuzimu ili uweze kuuambia ulimwengu kuwa kuzimu ni halisi, hukumu ni ya kweli na nguvu ya shetani ni ya kweli. Wale wanaokataa njia zangu wataangukia sehemu ile ya kutisha iitwayo kuzimu. Kuna neema kwa walio hai kuokolewa, lakini hakuna nafasi tena kwa ajili ya waliokufa. Bwana alinishika mkono na kusema, lazima sasa tusafiri. Na akanipeleka kwenye mlima mrefu ambapo kulikuwa na viti viwili. Nikaona kwamba Bwana alikuwa amevaa vazi jeupe na mkanda wa dhahabu ulio na maandishi ya mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Juu ya taji yake iliandikwa Bwana Yesu Kristo. Mwili wake ulikuwa wa wazi, yani usioshikika, na pia wa dhahabu. Niliweza kumwona katika vipimo vyote. Bwana hakuwa mweupe au mweusi, lakini ni dhahabu na kuangaza. Kulikuwa na damu katika mashimo ya mikono yake. Bwana alinionyesha dunia iliyokuwa gizani, akaniuliza, mwanangu, unaona nini? Nikasema, sioni chochote. Kisha akavuta jiwe jeupe kutoka kwenye nguo yake na akaliweka kwenye macho yangu. Hapo ndipo niliweza kuona mataifa ya ulimwengu. Niliona watu na wanyama. Niliona akili za wanadamu na mioyo ya watu. Niliona watu wengi wakienda makaburini kuzika wapendwa wao, lakini niliona roho za wapendwa wao zikiwa juu ya jeneza zikiwafuata.
Watu hawa ambao walikuwa wamekufa walikuwa wakijaribu kuzungumza na wapendwa wao ili kuwaambia wako hai, lakini walio hai hawakuweza kuingiliana na kuwasiliana kati ya roho za watu ambao walikuwa wamekufa na wanaotangatanga duniani. Nilimwona mtu ambaye alikuwa amekufa duniani. Niliona kwamba mtu huyu alikuwa na minyororo juu ya mwili wake. Kulikuwa na minyororo kwenye shingo yake, miguu na mikono, na nikaona watu ambao walikuwa wamevaa nguo nyeusi. Watu hawa walikuwa wakimvuta mtu huyu ambaye alikuwa amefungwa kwa minyororo kama mbwa. Naam, tutakomea hapo kwa sasa. Nikutie moyo, usiogope, na tafadhali tuungane katika sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli, ushuhuda wake mtumishi wa Mungu Adam Mbaya kutoka nchini Kongo, ambaye anaeleza kuhusiana na chemba ama vyumba maalumu 351 alivyovishuhudia kuzimu, pamoja na maono mengine ambayo aliyaona siku 40 alipoenda mbinguni. Na ndo kwanza tunaanza ushuhuda huu, bado mrefu, bado unaendelea. Tafadhali usikose sehemu ambayo inafuata. Mimi muandaaji pamoja na msimuliaji wako katika ushuhuda huu naitwa Jacktan Msafiri, Daktari wa Roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Usisahau pia kusubscribe kwenye hiyo channel yetu ili uwe wa kwanza kupata shuhuda pamoja na video zote mpya ambazo tutaziweka. Kumbuka pia unatupata Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Na usisahau kwamba unalo jukumu la kusambaza ushuhuda wowote ambao unauona kutoka Promover TV. Kama kuna ushuhuda wowote umeupenda, hakikisha unausambaza kwa watu wengine ili nao waweze kubarikiwa. Lakini kama umependa huduma yetu, umependa kazi zetu na unatamani tuendelee kufanya vizuri zaidi, basi tunaomba uweze kutuchangia. Toa sadaka yako ili utuwezeshe. Tumia nambari hizi ili kuchangia sadaka yako. Lakini pia unaweza ukatumia nambari hizi kwa ajili ya mawasiliano: 0784 074 462. Namba nyingine ni 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni kujumulisha 255, yani plus 255 Tanzania. Asante sana kwa kufuatilia ushuhuda huu, na sasa nakualika tukutane katika sehemu inayofuata. Barikiwa sana. Nikushukuru sana kwa muda wako. Uwe na siku njema. Shalom.